They do what they did at night? Why can't they do it?
Impunity.
Why can't they do it during the daylight?
Saa 9 usiku bwana.
I think we need a government that works for the people, not a government that infringes on the basic rights protected by the Constitution. The right to the rights, economic rights are protected. And interference of economic rights, which is a fundamental right, is itself an illegality and is fundamentally flawed. Even if the court had issued the right orders, the question is, were they served? And since when did we have the police, together with the goons, interfere with somebody's property at night? Did they serve him in the right place? Even if they gave him a fair hearing. That amounts to topology of inhumanity. Inhumanity. We have seen regimes come and regimes also fail. We had the butcher of Ceausescu of Romania, he failed. We had Mobutu Sese Seko, he came, he failed. We had Kenyatta, one, he came, he failed. Moi came, he failed. Kibaki did the right thing. Uhuru also looted the country, and Ruto is also looting the country. This is also going to be historic. We are going to make sure that these situations are rectified in the next 20 or so years. Because whenever you have an incompetent leadership, those who are in leadership thinking that they have a perimeter that is permanently theirs, they will also come to fail. If Mobutu failed, Moi failed, Ruto will also fail. Am I right?
Yes.
I'm running against him in 2027. My silence should not be taken for granted, because this kind of inhumanity will not exist after 2027. Right now, there's this cajoling and cohaling, paying off people. Nachukua ile mitumba tulikuwa nayo wakati wa ukoloni, the conservative mindset. Ndio sasa ati wanataka kublend the future for the younger generations like you guys. Vijana ambao mko na miaka yenu mtaenda wapi? Unakuta mtu amekuwa permanent secretary, mtu amekuwa waziri, mtu amekuwa rais. Sasa unataka kuconvert that into a perennial permanent preferential. Angalia sasa wengine ati watoto wao wanaenda kusimama Westlands. It's up to you guys. Nyinyi ndio mnatuumiza. You fourth estate mnapewa tu pesa kidogo alafu mnapiga mastori. But to those who are doing well, do it. This man's property is gone. The man has been reduced. Even if he was, hata kama alikuwa ametumwa na shaitani. Is this the way he can be treated with the police being near him 24/7? The police? Really? This is inhuman, degrading. I'm calling on you. Whatever you do today will be done unto you tomorrow. Na usifikiria kwamba ukiwa na askari uko protected, unalindwa na hata wananchi watakulinda. How many people of you want change? Nani hapa anataka change in 2027?
All of us.
Na wenye wataiba kura this time, wengine watakufa bila hiyo kura. If you know that you stole 2022 votes, if you know that you stole Wajackoyah's votes, haki ya Mungu walai, 2027 tukifikia hapa hata utakuwa umekufa. Asanteni.
Thank you.
Thank you, Boy. Thank you.
Itengenezwe. Wangapi wanasema tuungane jameni, watu wa Busia? Sasa sikizeni bwana. Sawa? Siasa ya Kenya imebadilika. Unajua kuna watu wamechelewa na akili ya zamani. Kuna watu wanafikiria ya kwamba matusi na kuitana majina na mambo ya fitina na mambo ya sarakasi na mambo ya ukabila ati inaweza kupeleka Kenya mahali popote. Mimi nawauliza watu wa Budalangi, fitina inaweza kupeleka Kenya mahali popote? Vitimbi inaweza kupeleka Kenya mahali popote? Siasa chafu ya kuitana majina inaweza kupeleka Kenya mahali popote? Munasema fitina hatutaki, Mambo ya ukabila hatutaki, mambo ya ubaguzi hatutaki, tunataka tushirikiane. Ama ni aje, my friends? Mimi niwaulize wale watu wanajifanya sijui United nini, nyinyi mumesikia hawa watu wanazungumza mambo ya fitina, mambo ya sarakasi, mambo ya matusi, sijui Ruto hii, sijui Ruto ile, sijui Ruto ile. Mimi nataka niwaambie, Ruto ni mtu mmoja. Kenya hii iko na Wakenya milioni 56. Hawa Wakenya wanataka watoto wao wasome, wanataka watoto wao wapate kazi, wanataka hospitali ifanye kazi, wanataka barabara itengenezwe. Nyinyi wachana na jina ya William Ruto. Hawa Wakenya wanataka kujua sera yenu ni gani, mpango yenu ni gani, maono yenu ni gani. Wachana na fitina, wachana na sarakasi, wachana na vitimbi. Kenya inataka kusonga mbele. Kenya hii imechelewa miaka nyingi kwa sababu ya viongozi wenye akili duni. Hawajui mambo ya kupanga Kenya. Kazi yao ni matusi, kazi yao ni fitina, kazi yao ni sarakasi, kazi yao ni ukabila, kazi yao ni ubaguzi, na wanataka kugawanya taifa letu la Kenya. Mimi nawaambia hawa jamaa, hamutaweza kugawanya taifa letu la Kenya. Tutaunganisha Kenya iwe Kenya moja, na Wakenya wote watatembea pamoja. Ama mnasemaje, watu wa Budalangi? Mnasema tutatembea pamoja? Wale majamaa mmewasikiza, si watakuja hapa, watawaambia maneno matatu. Watawaambia Kasongo must go one term. Hiyo inaweza kubadilisha Kenya? Hiyo inaweza kubadilisha Kenya? Hamutasikia wakisema vile watoto wetu watasoma. Hawatawaeleza vile barabara inajengwa. Hawataeleza nyinyi vile universal health coverage itafanyika. Hawataeleza nyinyi chochote kuhusu stima. Mambo yao ni mambo ya personalities. Mambo yao ni maneno ya fitina. Mambo yao ni maneno ya vitimbi. Na ndio mimi nataka niwaeleze, Kenya tunasonga mbele. And such leaders, people who have no agenda, they have no program, they have no plan, they are invested in insults, maneno ya name calling.
Okay. Kwa majina mimi ni Agri Muhanji, mimi ni mwenyeji mkaaji wa Huruma. Naishi Huruma hapo. Nimeishi Huruma miaka mingi. Nimekuwa kwa hii uongozi wa Huruma kwa vijana. Nimekuwa nikisaidia vijana pale mambo ya michezo, mambo ya kufanya vyama, kutengeneza vyama, wakuje pamoja. So 2027 vijana wenyewe waliamua mimi mwenyewe pia niwaongoze. Sio kitu mwenye nimejiamulia mimi mwenyewe. 2027 naende kwa tiketi ya MCA, kwa tiketi ya UDA. Mimi mwenyewe nimekuwa nikisupport watu wanapita kwa miaka mingi, viongozi wakubwa wakubwa. This time tumeonelea kwamba uongozi wenye uko saa hizi uko chini sana. Pesa zinakuja pale Huruma zinaliwa na viongozi wenye wako saa hizi kwa viketi. Watu wote wanajua, wamama, wazee kwa vijana wote wanajua. Na pesa mingi yenye inaletwa kwa ward kama bursary na pesa zingine za maendeleo, hatuoni kazi yenye zinafanya. Zote hizo pesa zote zinapotea. Lakini saa hizi vijana wameamua tukuje na mabadiliko kidogo. 2027 at least waweke mtu mwenye wanajua. Tumekuwa tukileta mtu anajiita anatoka Huruma na sio mtu wa Huruma. Watu wanajiita, kila mtu saa hizi akili yake iko Huruma sababu ya 2027. Akishapigiwa kura arudingi, anaenda akiendanga. Lakini sasa tumeweka akili zetu pamoja. Tumeambia watu itakuwa aje. Hao watu wanakuja wanatuibia for 5 years, wanaenda wanaangamia. Mbona sisi wenyewe tusijilete pamoja? Kama jamii yenye mimi nimezaliwa ndani, jamii ya Waluhya, tuko na over 14,000 votes. Na hizi jamii zingine, tunataka tufanye urafiki na hizi jamii zingine ndogo ndogo, tuweke kura zetu pamoja. 2027 mimi niende niwakilishe. Keki mimi nikipata keki kwa county, keki inakuja Huruma. Alafu mimi ninasema hivi, jamii yangu yote yenye nimezaliwa ndani na vijana wangu wote, hizi kabila zingine zote, wamama, wazee, tunataka tuunge serikali yenye iko 100% Ruto two term, sababu tumeona maendeleo kwa hii miaka 5 yenye imekuja, imepita. President Ruto ametusaidia sana kwa vijana, wazee na wamama. Unlike hapo nyuma previously hatukuwa tunaona maendeleo yoyote. Sasa sisi tuko ndani ya serikali, tuko akili yote ya serikali. Unaona vitu yenye tumekuwa tuna post kwa mitandao, tuna post usiku mchana, tuna post kuhusu maendeleo ya serikali venye inafanya, kila kitu tuko nayo. Lakini unakuta watu wengine mchana wako kwa serikali, usiku wako kwa mambo yao ya kina Wamunyoro. Mimi siko hivyo.
Jamii yangu kuanzia kwa Mudavadi mwenyewe ambaye ndio kiongozi wetu na akina Wetangula, sisi wote tunasema ni two term kutoka juu mpaka chini, na tunaheshimu serikali yenye iko. Mtu yoyote mwenye anakuja na yeye ni kiongozi kutoka kwa county, kutoka kwa serikali kuu, sisi tunamheshimu. Alafu nachukua hii fursa pia naalika pia kiongozi wangu mkubwa wa national community, Luhya community, ambaye ndio Moses Wetangula, nini, Mudavadi. Tunamwalika akuja hapa Uasin Gishu. Tutamkaribisha, tuko na hiyo mpango. Mwezi wa 4 tunamkaribisha akuja hapa Mudavadi mwenyewe na akina Wetangula, Waluhya wote wenye wako kwa national government tunawaalika Uasin Gishu mwezi wa 4. Tumejipanga sisi kama jamii, through our leadership, our county leadership, tutawakaribisha wakuja hapa tusemezane nao. Alafu Huruma tuko very serious. Nimeongea na mandugu zangu hapa Wakale, nimeongea na ndugu zangu Wajaluo, nimeongea na ndugu zangu wa Kisii na hizi jamii zote ndogo ndogo. Sababu sisi tuna lead na numbers. Mbona hiyo numbers inakuwa wasted all the time? This time we are more serious than never. So mtu asione la we are there for right. Sisi venye nimesimama hivi hakuna mahali popote venye mtu yeyote anijui Huruma. Vijana wananijua, nimekuwa kwa michezo na host pale ma tournaments, nimekuwa na shughulika ma tournaments ya kila mtu. Mtu yote mwenye anakuja Huruma lazima aniambie naleta kitu fulani mahali fulani, utanishughulikia. Na kwa hivyo hiyo jina imeshaenda kwa kila kona ya Huruma, ndio sababu vijana wamesema mimi ni rahisi kuuzika pale. So mimi 2027 wale wenye wanafikiria oh Muhanji nini na nini, tunaenda kukutana nao kwa debe. Mimi ndio niliwaweka pale na mimi ndio naenda kuwatoa. Sasa watu wasilie. Kila mtu tunasema mtu anamaliza miaka 5 akisonga, miaka 5 akisonga. Mimi nikifanya mzuri mnipee 5, nikifanya mbaya mnitoe, nikifanya mzuri mniongezee ingine 5. Na mimi nataka nikimaliza miaka yangu 5 nikuje nione ni kikiti gani yenye nitakuja ende kwa kusaidiana hapo kwa kaunti hapo mbele. Sio lazima nikae tu kwa MCA miaka yote miaka kuja, labda mimi sifanyi kazi, lakini kama nitafanya kazi mzuri, jamii yangu ikisema nao songa hapo, nitasonga baadaye. So nachukua hii fursa niambie vijana mshike kura, muende mchukue vitambulisho. Hapa wakati wa kampeni, mimi nazindua kampeni yangu mwezi wa 4 na hapo itakuwa kivumbi. Tumejipanga, tumeelewana na hizi jamii zingine, wanasema ni Muhanji. Ukishafika Huruma useme Muhanji, hiyo jina ni brand. Sema tu Muhanji. Muhanji ni kila kitu, ni kama ndio Huruma tena kwa mambo mengine. Ukiita jina Muhanji umefika Huruma. Ukifika Huruma unasema Muhanji, kila mtu anajua paka kwangu. Mimi jamii yangu wale wenye nimezaliwa ndani wote wananiunga 100% mkono kwamba mimi ndio ndume yao 2027 na haturudi nyuma. We have numbers, we have friends, we have relatives all over. Na Uasin Gishu wale watu wenye wako kwa sports wote wanasema kama unaishi Huruma na uko kwa mpira, uko kwa volleyball, uko kwa kila aina ya michezo, enda pigia Muhanji kura. Sasa mtu asifikirie hii ni rahisi. Waluhya hawajawahi simamisha mtu kwa miaka mingi. This time ndio mara ya kwanza Mluhya kusimamisha mtu. Na nafikiria itakuwa maajabu sana. Sababu mambo yenye nataka kuanza pale Huruma itakuwa mambo yenye watu hawajawahi ona. Tu kila mtu atatoka kwa nyumba, hata kama ni ako, hatajiweza kutembea. Tuko na resources, tuko na logistics zote, tutatoa, kila mtu ataenda kupiga kura. 2027 haitakuwa venye inakuanga. Na mtu asifikirie mambo ni venye anatuonanga. Sasa tumekuwa tukipigia watu kura wenye wakifika kwa mambo ya kugawa allocation zetu wanatu sideline. Wanasema huyu ni Mluhya, huyu hawezi pata hii, huyu hawezi pata hii. So mimi chenye mimi nasema ni kwamba watu wajipange. Kila mtu na numbers zake. Mimi tayari niko na numbers, nime include all the tribes in my team. Niko na very big committee, committee yenye ina deal na sports, yenye ina deal na wamama, yenye ina deal na vijana na wazee pia hatujawaacha nje. So tumejipanga, resources tuko nayo, votes tuko nazo. 2027 noma si noma, tuko hapo. Fire sio fire. Asante.